TV. Niko na miongoni mwa wasanii ambaye inaweza kusema ni mara ya pili nafanya nayo interview kwenye Friday Night Live, si ndio? Eh? Kila baada ya miaka mingapi?
One year, mwaka moja na nusu tu.
It's been a year already.
Yes.
Yes, mwaka mmoja na nusu.
Yes.
Kama mnamkumbuka, Dati alikuja na akafanya media tour Tanzania, alikuja na rekodi moja. This time she's back again ana video mpya na ataperform of course on Friday Night Live. So kaa karibu na yeye of course. Najua umekuwa ukifuatilia Bongo Flava, umekuwa ukitamani soko la Bongo Flava.
Yes. Sana.
Fame ya Bongo pia sasa hivi imebadilika nini, game imekuwa kubwa.
Sana.
So far kuna collab zote ambazo umeshazipata kutoka kwa wasanii wa Bongo?
Kuna collab ambayo nishafanya ila siwezi kuwataja kwa sababu is not official yet. Ila nataka kufanya collab mpya this year kwa sababu hizo collab nilifanya mara kwanza nilivyokuja kwa mwaka moja na nusu.
No.
Sasa hivi game imebadilika kama ulivyosema, kwa hiyo nataka kufanya collaborations mpya mwaka huu.
Na wasanii wa kiume, wasanii wa kike?
Zote zote. I'm try to match kwa sababu unajua wasanii tunajuana sana sana, lakini I try to match mziki wangu utaenda na nani. I think the way mimi navyoimba nitaenda sana na rapper.
Ah, wa kiume, wa kike.
Yeah. Wote.
Tuzungumzie issue ya wasanii wa kike kufocus sana kwenye muonekano wao kuliko kwenye mziki.
Yes.
Hii imekuwa ni issue ambayo hata kwenye Bongo Flava tunakutana nayo kila siku. Utasikia msanii wa kike anapendeza sana lakini kuimba hajui, ila atafocus sana kwenye kuwa na mwili mzuri, muonekano mzuri, Instagram page inang'aa sana, lakini kuimba sasa hilo ni tatizo. Unazungumziaje hiyo?
I think industry ni whole package. Hata ukiangalia watu nje Marekani, huwezi, yani kuna watu wanaimba vizuri lakini wana lack vitu vingine.
Ah. Aha.
Kuna dancing, kuna performance, kuna a little bit of acting. Hata kwenye video yangu unaona mwanzo there's a little bit of acting. So ni full package. Pengine sometimes tunaweza tukaharibu moja kwa na package one side, lakini I think mziki yenyewe is a full package. Huwezi kuwa na moja without the other kwa sababu competition iko high sana. Kwa hiyo uko unaimba tu lakini huna kitu kingine.
True that.
Kuna wengine wanaimba, wana act, wana dance. Na uko unaimba, una act na dance. Kuna mwingine anaimba na act na dance na produce.
True that.
So lazima kila siku ujiongeze. So sioni kama ni issue, lakini you have to sing.
Kitu kingine ambacho nilizungumza naye muda zaidi ya mwaka mmoja na nusu uliopita ni kuhusiana na charity. Alikuwa anafanya sana charity, kazi za kijamii, na alikuja Tanzania na ndio kitu ambacho alikifanya kikubwa zaidi kuliko hata mziki. Sasa hivi umekuja, did you do any charity? Umefanya chochote?
Nimefurahi umekumbuka. First of all, thank you on behalf of myself na Together We Stand Foundation. Nimefurahi sana umekumbuka.
Ya, kwa sababu ilitushtua wengi kwamba ulikuwa msanii mdogo lakini uliweza kugusa maisha ya watoto wadogo, uliweza kufanya charity fast afu ukaondoka Bongo.
Yeah.
So kwa wasanii wengine ambao wana pesa nyingi lakini you don't see them do that.
Yeah. This time I'm so grateful kwa sababu this time tuna hela zaidi kuliko tulivyokuwa nayo mara kwanza.
Ah, okay.
So this time tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi.
Ah.
Nafikiria baada kama within this month, mwezi wa Oktoba, nataka kufanya kitu. Watu wanaofollow mimi na Instagram wataona, kwa sababu this time nilipata donations kutoka watu wengi. Wale wa kwanza walio donate, kwa sababu mimi nilitoa donation nyumbani. Wale wa kwanza walio donate mara kwanza walitoa kwa bahati, kwa sababu charity yangu ilikuwa mpya. So walitoa tu kwa kuniamini. Sasa hivi wameona kwamba kweli hela yao imeenda sehemu. Kwa hiyo wamepata moyo wa kuongeza hela na kuwashawishi wenzake pia waweke hela.
True that, true that.
So this time tumepata even more money na hopefully we will do something. Waga orphanage tulienda kwanza ni Sinza pale Chakuhama, na tulienda Kinondoni Malaika Orphanage, and I hope to go back, na naona pia kama kuna orphanage zingine ambazo ziko Dar es Salaam, I hope watu wani DM waniambie kwamba hii orphanage inahitaji msaada, sisi tutakwenda Together We Stand Foundation.
Yep. Yes, orphanage anamaanisha vituo vya watoto yatima.
Yes.
Kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, video yake iko hewani muda huu. Live EastAfricaTV of course. Umetoka kuitazama video mpya ya Dati na ameifanyia hapa hapa Tanzania, locations tofauti, nafasi, Ununio, si ndio?
Yes, Costa.
Ameshirikiana na director Jose kutayarisha hii video, na ukiangalia of course huwezi kujua kirahisi rahisi kwamba imefanyika Tanzania. Nimependa ile location ambayo mliweka kama katikati ya sehemu ambayo haina kitu kama jangwa hivi yani.
Yes.
Alafu mkaweka kitu cheupe, alafu mkafanya kitu tofauti.
Dancing.
I like that.
Yeah.
Umeona bana?
Nilimwambia katika hii video nataka dancing nyingi, afu nikamtolea mfano za video, and katika zile mfano alikuwa na kama board.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tukajiongeza tukasema acha na sisi.
True that.
Yes.
Umeishi nchi tofauti, umeexperience mambo tofauti tofauti ya mziki na issues zingine kama hizo.
Yes.
Viewers wa YouTube kwenye mziki wako ina impact gani, na nafasi gani?
Viewers wa YouTube sasa hivi is even more important kuliko ni zamani, kwa sababu zamani watu walikuwa wanauza mziki.
Ah.
Sasa hivi hatuuzi mziki, sasa hivi tunauza viewers.
Yeah.
Kwa hiyo viewers ndo wanaleta hela.
Yeah.
So viewers na performances, live performances. Kwa hiyo viewers ya video ni important, ni muhimu sana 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 sana.
Yeah. Uko ulikuwa unaishi nchi gani?
Sasa hivi naishi Sweden.
Sweden. Kuna msanii yote ambaye umeshawahi kumsikia labda ambaye ameshawahi kununua viewers labda?
Sijawahi kusikia ila najua inatokea.
Unajua inatokea kwa wasanii wa huko nje.
Wa nje, wa Bongo pia.
Yes. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Niko na Dati na umesikia kwamba ana mpango wa kufanya issues zingine za charity.
Yes.
So stay tuned, mcheki kwenye Instagram kupitia jina gani Instagram?
The underline Dati. So THE underline DATI, the Dati.
Yeah, so check her out right now, support muziki wake. She's got an upcoming collab na msanii kutoka hapa hapa Tanzania pia.
Yes, please.
Asante sana kuja kwenye show.
Asante.
Chuda, niko na DJ Dare right now on the 1 and 2. Yo, Dare.